Sikiliza, mashabiki wa Yanga hajasoma, hawana elimu.
Kivipi?
Mashabiki wa Yanga hadi hawana elimu. Hasa mnadai pointi 3 kwa mipango gani? Nyinyi si watu wa mipira. Nyinyi si watu wa mipira. Wewe unadai pointi 3 kwa mipango gani? Una proposal ipi? Una mkataba ipi? Refari alikuwepo uwanjani? Lazimani alikuwepo. Unaenda kudai pointi 3. Which is which?
Wanasema mmegomea mechi.
Elimu ndogo bwana, elimu ya chekechea.
Baba unapaswa na mic sasa.
Yaani mimi usiniulize maswali watu wajao wasiosoma. Mtu elimu hana, unaniuliza mimi swali. Unadai pointi 3 kwa mipango ipi? Umeenda kasi hapo. Umekutana na watu wanakuuliza swali. Sawa, umekuja unadai pointi 3. Proposal ya bodi ya ligi kwa wapi? Wanayo.
Mechi imeghairishwa.
Jibu, ngoja. Proposal ya bodi ya ligi unayo?
Kwa hiyo uko kasi hawezi kusikilizwa bila bodi ya
Si barua yenu ipo
Nisikilize.
ligi.
Ukienda kasi, unaulizwa swali, umekuja kushtaki bodi ya ligi. Unadai pointi ngapi? Pointi 3. Kwanza ni aibu timu kubwa kudai pointi 3 za mezani. Kwanza ni aibu. Pointi ya pili unadai, tulia wewe, wewe. Tulia. Kauza kashata. Sikiliza. Nisikilize. Pointi ya pili, ili ukashtaki bodi ya ligi huwa na proposal. Hivi unajua kwa nini rais wa TFF alisema ile kauli? Sababu unaijua?
Tuambie wewe.
Sababu wa rais wa TFF, dada, nyamazani, hutubia taifa. Unajua kwa nini Karia kawajibu vile Yanga? Kawajibu hivi, bodi ya ligi wajiuzuru, nyinyi mpo sawa. Tafsiri yako unajua?
Tuambie.
Tafsiri ya Karia, Simba na Yanga ndio wanaharibu mpira. Simba na Yanga ndio wanaharibu bodi ya ligi na TFF. Sikiliza mdogo wangu, sasa vipi hujui? Kwa nini sasa mwandishi hujui? Wewe mgeni Tanzania. Ukweli usio kufichika, Simba na Yanga ndio wanaharibu bodi ya ligi. Simba na Yanga ndio wanaharibu mpira Tanzania. Na ndio maana Rais Karia akasemaje? Hakukataa bodi ya ligi amekosea. Ila akasema mnavyosema wajiuzuru, nyinyi mpo sawa. Usajili wa Faisal kuja Yanga unaujua ulikuwaje?
Tuambie wewe.
Usajili wa Faisal kuja Yanga, Faisal alisajiliwa na Singida United. Yanga akamchukua usiku akamtambulisha kesho. Singida ameenda kulalamika bodi ya ligi imewasaidia Yanga na TFF kama mchezaji wa nani? Unanielewa vizuri? Utumbo wa kwanza, utumbo wa pili unaujua?
Twenzetu.
Mwaka 2017 unakumbuka? Yanga alichukua ubingwa, yeye alichukua ubingwa. Kagera ilichezesha mchezaji mwenye kadi 3 za njano, Maka Mefaki. Kagera alipokonya pointi ngapi? 3 kisheria na kanuni, kila mtu anajua. Baada ya kuona Yanga achukua ubingwa, wakaenda kuongea na bodi ya ligi na TFF, wakaita fitina, kapokonya Simba pointi 3 karudishiwa Kagera, Yanga akawa bingwa. Bodi ya ligi hajabeba Yanga.
Lakini Kagera
Jibu, ngoja, acha siasa. Kawabeba hajabeba.
alimfunga.
Wewe. Kawabeba hajabeba.
Kawabeba. Kawabeba.
Kawabeba, acha siasa. Unaongea mtu mwenye degree. Kawabeba hajabeba.
Mimi sijui.
Hujui vipi? Nimekuza swali. Mchezaji mwenye kadi 3 za njano. Sikiliza, mchezaji mwenye kadi 3 za njano kisheria akicheza atakuwa timu ifanyeje? Ipokonye pointi 3. Na kwa kweli bodi ya ligi ifanya hivyo, ilimpokonya Kagera pointi 3, akakabidhiwa nani?
Simba.
Simba. Kweli Simba alifungwa ile mechi, lakini kwa makosa ya Kagera Sugar alipokonya pointi ngapi? 3. Baada ya Yanga kuona Simba anachukua ubingwa, wakaita press na wazee, wakasema sisi tunamwaga ugali. Wakaita fitina, bodi ya ligi wakabeba tena pointi akarudisha Kagera ili Simba awe bingwa. Bodi ya ligi jambeba Yanga. Afu wewe leo eti wanakushtaki bodi ya ligi kisa umeonea. Wewe una akili wewe. Ndio maana ngoja. Ndio maana rais akasemaje, nyinyi mnaosema juzu nyinyi mpo sawa. Ikisema bodi ya ligi iende sawa, injinia haruhusiwi kudhamini vilabu vyovyote zaidi ya Yanga.
Engineer kwa nini anathamini klabu?
GSM tukisema twende hivi, GSM haruhusiwi kudhamini kilabu chochote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo anadhamini vilabu 5, 8. Kwa nini? Na ndio maana Rais Karia akawajibu, nyinyi mpo sawa, wakacheza sinema zao.
Mandala, umesikia kauli ya Haji Sunday Manara jana?
Maana mpiga nana mtafuta viewers bwana wewe. Maana sio mtu wa mpira. Maana mshabiki tu kama mimi.
Anataka mkutano mkuu.
Kwa nini yeye nani? Huu Manara nani?
Mwanachama wa Yanga.
Kwa nini? Si kama mimi tu. Maana yeye ni mwanachama tu, kama mimi tu.
Wanataka kuweka azimio, wasingize timu.
Ipi? Kwa cheo gani? Kwa cheo gani? Kwa cheo gani? Cheo gani? Hiyo si chawa tu. Hiyo chawa.